Ndugu zangu, kwanza naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi nimepata fursa ya kuwahi kikao hichi. Jana tuliwapokea wageni wetu usiku hapa, tumeamka nao pamoja vizuri, na nao wameenda wamegawanyika katika maeneo mbalimbali wilaya nzima Kisarawe. Na mimi nimepata fursa kwa sababu leo hii sisi tulikuwa kama waziri wanne watano, tulihitajika na Mheshimiwa Rais kule kwa sababu kuna ugeni wa Rais wa Msumbiji. Kutoka asubuhi tulikuwepo kusainiana mambo mbalimbali, nimemaliza na mimi namshukuru Mungu nimewahi kikao hichi cha Kisarawe mjini. Nikushukuru sana dadangu Jasmine, kwanza kwa staili yako ya kuendesha kikao, Mungu akulipe sana, hongera sana, mpigeni makofi jamani. Tukushukuru. Na huu mkutano wengi walikuwa kina mama, japokuwa na kina baba wapo, wameweza kupata fursa nzuri ya kubadilishana mawazo. Karibu sana Kisarawe. Kisarawe ni wilaya yetu yenye kata takribani 17, yenye vitongoji karibuni 330 karibuni na mbili, yenye vijiji ukijumlisha jumla yake unapata kama 83 na vile mamlaka mji mdogo. Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini mshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa kwa Watanzania na wana Kisarawe. Mjumbe wa Baraza la Utekelezaji Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan ametutendea haki katika sekta nyingi sana za kimaendeleo. Mara ya kwanza katika huu mji wa Kisarawe, wanaokumbuka miaka ya nyuma hapa, hata mitaa yake ilikuwa haina barabara za lami. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, hapa mjini alianza kujenga barabara za lami na sehemu zingine kufunga taa za barabarani. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya zamani hayakuwepo, lakini ameendelea kufanya kazi kubwa katika maeneo mbalimbali na hasa katika sekta ya elimu. Wilaya ya Kisarawe, sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais tunamshukuru, ametusikiliza. Tulikuwa na sekondari zetu zote ambazo aliamua kuweka fedha katika sekondari zote. Hakuna sekondari hata mmoja iliyokosa fedha. Sekondari hizo mwanzo tulikuwa na high school peke yake, Aminaki Sekondari, lakini leo hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Kimani Sekondari iko hapa Kisarawe, nayo imefika mpaka form 5 na form 6. Lakini Maneno Mangu Sekondari form 5 mpaka form 6, Mzenga Sekondari form 5 na form 6, Kisangina Sekondari form 5. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii yote ameifanya Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi, lakini amesaidia kujenga sekondari zingine mpya ambazo zimejengwa ndani ya Kisarawe na sekondari moja nyingine ikiwa na jina la Kisarawe. Tulisema siku za nyuma, wilaya ya Kisarawe ni wilaya ambayo ina historia ya muda mrefu, lakini tulikuwa hatuna sekondari inaitwa jina lake. Ukienda Kibiti Sekondari, ukienda Morogoro Sekondari, Tanga Sekondari, Korogwe Sekondari, Mpanda Sekondari, lakini tulikuwa hatuna sekondari. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, ametupa fedha, tumejenga sekondari inaitwa Kisarawe Sekondari. Mjumbe wa kamati ya utekelezaji, tunamshukuru sana Daktari Samia. Tumejenga sekondari zingine mpya, Jafo Sekondari kule Mihingo, tumejenga Videte Sekondari ambayo leo hii inaenda kutembelewa na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, ni mpya. Tumejenga Ngongere Sekondari mpya, tumejenga Kitanga Sekondari ni mpya, tumejenga Mlogazila Sekondari mpya. Karibuni sekondari hizi 8 ni mpya. Licha hivyo tumejenga shule za msingi ambazo licha ya kukarabati za mwanzo zingine mpya tumezijenga ndani ya Kisarawe ndani ya Daktari Samia Suluhu Hassan, shule takribani shule 8 ambao ukijumlisha kwa pamoja unapata shule 16 ambazo zimeanzia miundombinu yake chini. Lakini tumehangaika, tumeweza kupatikisha katika sekta ya afya kuhakikisha watu wetu wengine walitoka mbali sana kutibiwa. Tumehakikisha katika kipindi hichi kujenga vituo vya afya. Huduma ya upasuaji wilaya nzima, zamani Kisarawe lazima uje hospitali ya wilaya yake. Mtu anatembea kilomita 140, 160. Yule anayetoka Ndololo anatakiwa atembelee kilomita 100 karibuni na 60 kufika hapa Kisarawe. Waliokuwa wanatoka Kihale, wanatoka Vikumburu, wanatoka maeneo mbalimbali. Lakini kipindi hichi tumehakikisha leo hii vituo vya afya vinaweza kufuma huduma ya upasuaji vilivyokamilika sasa karibuni 6 hivi vinapata huduma ya upasuaji. Chagwata ni cha 7 na kile cha mwenyekiti wangu wa Kiluvya, simama mwenyekiti wa Kiluvya, ni kituo cha 8 ambacho tunaenda kukamilisha. Hivi vituo vyote ni vipya, vimejengwa chini ya Daktari Samia Suluhu. Piga makofi tafadhali. Hospitali yetu ya wilaya unayoiona dadangu Jasmine, mwanzo haikuwa hivi. Ilikuwa ni majengo yetu ya treni yako kule, yale marefu marefu yako nyuma kule. Lakini leo hii tumepata lile jengo kwanza la nyuma la mama mtoto, tumepata jengo hili la OPD.